Sasa ukijaribu kutembea kule mjini YouTube, Mbosso ngoma ya kupenda ameintroduce leo saa 6 usiku, yani usiku wa kuamkia leo, si ndio?
Yeah. Saa sita usiku. Yeah.
Lakini mpaka this time pale mjini YouTube ina kama views 170,000 na kitu hivi na ushenzi, umeona? Lakini sasa kitu ambacho kimetushangaza zaidi kama mahakama ya burudani the infotainment ni kwamba Mbosso ameingia namba 5 on trending kwenye ngoma ambayo ameitoa usiku wa kuamkia leo.
Trending, yeah.
Just imagine, sio kitu kidogo mzee wangu. Na ile sio video, ile ni visualizer, yani ni ka video fulani ka kutengeneza zile lyrics za ngoma na nini, lakini atakuja na official video baadaye.
Unajua, yeah. Visualize, yeah.
Ushaona?
Yes, unajua Mbosso of course ali announce kwamba saa 6 kamili usiku ndio time ambayo atadondosha hiyo ngoma. Na yes, kitu ambacho bana ni kwamba Mbosso tayari ameshateka hisia za watu wengi sana kwenye game ya mziki.
Yeah, for sure.
So kitu ambacho lazima kitatokea ni kwamba yeah, ni kwamba lazima watu walisubiri.
Yeah. Hilo liko wazi.
Of course mimi mwenyewe ni miongoni mwa watu ambao ile ngoma inatoka tu.
Ulikuwa unaisubiri.
Yeah, nilikuwa naisubiri kwa sababu nilikuwa najua.
Kwa sababu si alitoa announcement mapema.
Yeah, alafu kionjo nilikiona pale pale mwanzoni, unajua kile ambacho alikuwa amekizungumza pale mwanzoni, anakwambia nilibisha sana, nilibisha sana mama aliponiambia. Si unajua kwamba nikipenda jeuri itaisha, unajua? Yes, na
Hao ndo vijana ambao wanapenda mapenzi sasa.
mimi na of course na mimi hapana, unajua ni miongoni mwa watu ambao pia nilikuwa siamini sana kwamba nikipenda sijui naweza nikawa sielewi chochote, sisikii chochote.
Yaani mpaka mistari ushameza tayari.
Yeah, this time around nazungumza ni kwamba nimewahi kupenda bana. Yeah, na ambacho nilikutana nacho ndo hicho, unajua.
Wewe ulishawahi kupendwa wewe au kupenda mpaka ukashangaa, yani yule mtu ambaye unampenda usipomuona, yani unaona kama unapata homa hivi.
Yaani unaisikia hiyo ngoma ya Mbosso? Unaisikia hiyo ngoma ya Mbosso?
Inasemaje?
Kuanzia mwanzo anaimba mpaka mwisho, unaelewa? Kwamba kuna time mimi nisiposikia sauti yake chakula akipiti, yeah, nisiposikia sauti yake, yeah, chakula akipiti, yeah.
Sauti sasa. Usiposikia sauti ya mtoto mzuri kama chakula hakipiti.